Government to ensure that there is quality training in our country.
Authorities and animal welfare advocates have issued a stern warning to criminal elements involved in the theft of donkeys in Olomunyi area, Kajiado Central, following a worrying rise in reported cases. Dennis Bahati of the Africa Network for the Animal Welfare noted that donkey theft had increased significantly as the animal is increasingly viewed as a valuable economic asset by criminals. He further revealed that some of the perpetrators are suspected to be crossing the Kenya-Tanzania border, complicating enforcement efforts. Residents have been urged to remain vigilant, report suspicious movements, and work closely with local authorities to curb the vice and protect their livelihoods.
Hapo zamani punda hatukuwa tunaona msaada wa punda, lakini kwa wakati huu ng'ombe, kiangazi imekuja imemaliza ng'ombe, imemaliza wanyama wengine tunafuga nyumbani. Sasa punda ndio tumebaki nazo, na hizo punda ndio wenyewe tunatumia. Ukitaka kwenda kwa soko kama una fare ya kulipa pikipiki, unapeleka punda yako, unaingia kwa duka, unafanya shopping yako, unakuja unaekelea punda mzigo zako, unawaletea watoto wako chakula.
Tumeongea na chief na pia watu wa salama hii area, na tumepata ripoti kwamba wizi wa punda umekuwa ukiendelea, na tunafurahia kwa sababu wameweka mikakati kuhakikisha wizi wa punda umesimamishwa kabisa, na hiyo mambo imeisha kabisa.
Na ningependa kutoa onyo ya kwamba wale wote ambao wanahusika na mambo ya wizi ya punda, na ningependa kuonya kwamba chuma chenu ki motoni. Kuonya kabisa kwamba sisi kama serikali na kama wafugaji wa hapa tuko macho na tuko tayari kulinda hiyo punda, kwa sababu sasa hivi ng'ombe imeisha kabisa, ile kitu imebaki kwa ufugaji ni punda.